Na mtazamaji, turejelee taarifa tuliyokuahidi. Biwi la simanzi lilitanda wakati ambapo kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga aliongoza wafuasi wake kuomboleza watu ambao walipoteza maisha wakati wa maandamano ya Azimio wiki iliyopita, viongozi hao wakiahidi kutafuta haki ya waliouawa na kuumizwa wakati wa maandamano hayo.
Odinga aliongoza kwa kuweka mashada ya maua pamoja na kuwasha mishumaa ya kumbukumbu, viongozi hao wakiendelea kuikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa mauaji ya waandamanaji.
Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel Too, Odinga pia aliwatembelea baadhi ya majeruhi wa maandamano katika hospitali za Mama Lucy, Kenyatta na pia kufika katika hifadhi ya maiti ya City.
Kilio, machozi na majonzi, baadhi ya wabunge wakilemewa na jazba, ndio ilikuwa taswira kamili katika eneo la wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga hapa Nairobi. Kinara wa Azimio Raila Odinga alipowaongoza wafuasi wake kuomboleza waliofariki wakati wa maandamano dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza wiki iliyopita. Odinga akiwekelea shada la maua la kwanza pamoja na kuwasha mshumaa wa maombolezo.
These people who have been shot in cold blood, in cold July, are heroes and patriots. All they were asking for is to get a fair, just, and caring nation where their complaints are taken seriously as an attempt to create a more perfect nation.
That however long it takes, those who are responsible for these unfortunate and premature deaths shall be held to account.
Ni masikitiko makubwa na mshangao ya kwamba viongozi wanaweza kusimama na kusema tunawapongeza polisi, tunawapa hongera kwa kazi nzuri. Kazi ya kuua Wakenya, kazi ya kuua vijana wadogo, kazi ya kuua kina mama.
We are mourning over 30 shot by the police, gunshot wounds, each one of them. But they are saying there's one officer who lost their life against this over 30.
Azimio ikiahidi kufanya juu chini kuwapa haki waliopoteza maisha yao kwa mtutu wa bunduki.
Professor Kindiki must make no mistake. We will pursue justice locally and internationally for these injured and slain heroes.
Azimio pia imetangaza kwamba itaandaa maombi ya pamoja Ijumaa hii kuendelea na maombolezi hayo, wakiarifu kuwa wataanzisha mchango kuwasaidia waathiriwa wa maandamano.
We will hold interdenominational prayers on Friday, the 26th July 2023. That's a day after tomorrow, here in Nairobi, and this should also be replicated in the counties across the country.
Hapo awali Odinga aliwatembelea waliopata majeraha kwenye maandamano ambao wanauguza maumivu katika hospitali ya Mama Lucy, hospitali ya kitaifa ya Kenyatta
Sisi tunataka amani, maandamano ya amani, maandamano ya amani, na itaendelea, wapende.
na baadaye katika chumba cha kuhifadhia maiti cha City. Zaidi ya watu 20 waliuawa wakati wa maandamano, wengi wakiwa na majeraha ya risasi. Na baada ya shughuli za siku ya leo, Azimio la Umoja One Kenya sasa itakuwa inaongoza shughuli nyingine ya maombi siku ya Ijumaa kuendelea kuomboleza waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano ya Azimio wiki iliyopita. Emmanuel To, KTN News, katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga, Nairobi.